Wako hivyo wao, si yeye peke yake, mpaka Manara. Hata Manara madam anarudishwa kazini, lakini wajue wewe kuna mamluki amebaki. Sawa, wako wengi pale, lakini hawa ndo ninaowajua wako kindakindaki. Manara, Ally Kamwe, wote wako kindakindaki.
Sasa hivi kana fukuto maneno yako uliokuwa unamwambia bwana wewe dogo wewe ni Simba. Kana ile imemgusa sasa.
Isimguse, sikajijua.
Bwana akae pembeni.
Sikajijua.
Pembeni.
Hakuna mpenzi wa Yanga anapata ushindi afu anaanguka. Mbona jana tukuanguka hapa kwa ushindi wa goli 4 uwanjani? Unapopata ushindi unashangilia. Sasa wewe unapata ushindi afu wewe ndio unaanguka wewe mwenyewe uwanjani bwana, unazimia. Ina maana wewe mdudu, hukuamini kama Yanga kule watafunga wale goli 5. Unaelewa? Sisi tuko tunaamini tunasema kwamba hao tuna goli 5 ni marudio tunafunga. Toka nyuma tulikuwa tunafunga goli 5 marudio. Wewe leo ukaona yale haiwezekani bwana.
Ile goli 4 za CR Belouizdad alizimia. Goli 4 za jana kajiuzulu.
Umeona? Umeona? Hayo ndo matukio unakuna nao sambamba. Ila mimi bado sijathibitisha kama kajiuzuru.
Kama ni kweli.
Ila sasa kuna kitu kimoja, yule ni kijana, ushaelewa? Na kijana unapoona wazee, sawa, Hutakiwi kuvuka sana mipaka.
Kweli.
Sasa yule kauli yake ya kebei ya matusi, sawa, Ndio hicho ambacho mimi nachokiona kwamba yule kitampa shida sana katika maisha yake.
Tapashida.
Ushaelewa? Kitendo kama kile cha kumtukana nani yule huyu kocha Simba nani huyu? Mgunda.
Yule Juma Mgunda.
Umeona?
Anambia Mgunda na andazi unachagua nini?
Sasa hebu mtizame yule Mgunda alivyo, alafu wewe unakwenda kumwambia maneno kama yale. Yule sio kama babake yule, babake yule kwa kusimama wima. Anamzaa huko kasimama.
Yule Juma Mgunda.
Mgunda.
Lakini
Anamzaa Ali kwa kusimama.
akamwambia kwamba Mgunda na andazi unachagua nini?
Sasa hebu tizama, si tusi hilo? Ni tusi hilo. Sasa ile yote nini? Kwa sababu umelewa na madaraka. Sawa? Hela unapata, ile hela unaona kama kila mtu yote unamweza tu.
Unamweza.
Sio bwana, unamweza tu, shenzi tu hivyo. Umeelewa? Na hili ndio liko vipi? Sio akasahau kuwa DJ kule Bagamoyo, alikuwa DJ nani huyo, wanamuita DJ nani Bagamoyo kule?
Wangu. Nani?
Yeye Manara.
Alikuwa DJ kumbe.
Alikuwa DJ yule katika klabu ya nani ya muziki. Ana jina lake moja nimelisahau. Nishakwenda siku moja kati niko sawa sawa. Nishakwenda katika disco lake yule.
Okay. Akapiga muziki vizuri tu.
Kwa alipiga muziki vizuri tu.
Huyo ni mtu mzuri sana kupiga muziki.
Sana sana muziki anajua kuipangilia. Ile ya zamani ile ya Michael Jackson alikuwa anapangilia vizuri tu. Sawa?
Sasa hivi kamisha muziki kwenye mdomo.
Kamisha muziki kwenye mdomo. Sasa ni vitu ambavyo stori zote sisi tunazifahamu. Toka huko Chidia. Kote maisha yake yote tunayafahamu. Sasa isifike wakati mkavunjiana heshima. Mimi ninapozungumza neno la point na wewe nijibu neno la point.
Ndiyo kweli.
Bwana katiba 1 2 3 na wewe unajibu bwana katiba haisemi hivi, unasema hivi hivi.
Hoja kwa hoja. Sio hoja kwa maneno
Ndio tunakwenda kwa tusi. Maneno machafu haiendi.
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 Kweli. Ndio tusikuchoshe. Nafikiri tutakutana next time tutazungumza.
Naam. Inshallah.
Si ndio?
Sawa. Watoto watapiga. Sawa?
Ishaanza kufanya kazi.
Naambia pigeni kurujuani. Mwaka kila mwaka. Mwaka kila si umeniua? Mwaka kila mtu anadondoka tu. Mwaka kila aliyetenda, sawa? Ana kizazi chake kilichoshiriki kilichokula ile hela niliyotendewa mimi, wote wanaondoka. Sawa? Mwaka kila mwaka. Kuna hii ya miezi mitatu mitatu, miezi miwili miwili, ile tabaka liyaumi. Hiyo nayo ikisogezwa hiyo, basi nenda miezi miwili.
Kwa kuna kurujuani, alafu kuna ile nyingine ya umetaja hapa ya,
Na tabaka liyaumi. Kurujuani na tabaka liyaumi.
alafu kuna ile tena bayana ile
Albadili bayana. Yani ile ndio inabainisha yani.
vitu.
Hii kurujuani usifikiri kama ni sura hii. Hii sio sura. Yani mwenendo wa kile kitendo ambacho unataka kukifanya, unamfanyia mtu baya, basi kile wewe kinakurudia wewe mwenyewe. Ndio kurujuani. Ile kukurudia mwenyewe ndio kurujuani. Sawa? Wewe unachofanya hapa ile albadili bayana unaipiga. Unabainisha watu waone.
Kwamba pumba iko wapi, mchele uko wapi?
Kwamba mimi nimetendewa. Kama nimetendewa kweli hiki kitendo na mimi kweli nimekifanya kile kitendo kwa kumtendea mtu kama hivyo, basi sawa. Lakini kama wangu kaondoka kwa matakwa ya watu sio ya Mungu, basi kila mtu alochungulia katika lile, Mwenyezi Mungu muongoze. Uponi hiyo.
Hatari.
Uponi. Kama unampata fundi yule mwenyewe haswa, wewe uponi, una ujanja.
Kurujuani.
Kurujuani.
Wewe utaacha mali zako, hata ukiwa bilionea utaacha mali zako bwana. Umeelewa?
Mzee, kwa mzee tunamalizaje hili? Waambie, hebu ongea na wana Yanga kwa sababu wana Yanga sasa hivi wana taharuki. Ally Kamwe amewaacha Solemba.
Watulie wana Yanga. Kwani Yanga sio ya Ally Kamwe.
Yanga ni
Yanga ni ya watu wote. Hata si Yanga ile sio ya Magoma. Mimi naweza nikaondoka Yanga nikaikuta nikaiacha wewe. Mimi mwenyewe nimeikuta ile na watu. Wameondoka nikaja mimi. Sawa bwana. Mimi naondoka wengine watakuja. Sawa? Ally Kamwe kaondoka. Si Ali Simba. Mwacheni labda anataka kurudi kule kwake Simba. Kule kuna ubaya gani? Walie na Manara sasa kwa sababu mchezo huu ndo unakuja, mchezo ukishikuta huu. Sawa? Hujuma zinazofanyika pale za chini chini hamwezi kuamini. Watu wanapita uvunguni, unaweza kusikia Yanga ile ile Yanga ile bora ile iliyomfunga mtu jana goli 4. Ukakuta pale inapigwa kigoli kimoja basi wamelala mpaka asubuhi.
Mzee Magoma
Ndio nakwambia mipira Yanga na Simba iko hivyo.
haitabiriki.
Haitabiriki. Sawa? Hii habari ya Magoma na Yanga umgogoro sio mahakamani, hii unatakiwa waiache. Sawa? Waangalie mechi. Waangalie tunacheza na mtani wetu wa jadi, sio kumwangalia Magoma kafanya hivi au nani kafanya hivi. Hapana, mimi nimeomba meza. Sawa, mimi Yanga nimeomba meza. Njoo mezani tuongee. Inaongeleka. Sio twende tukaongee polisi, polisi tunakwenda kuongea nini? Polisi kule mashtaka.
Mazungumzo hakuna.
Hakuna mazungumzo kule, ni mashtaka tu. Polisi tunakwenda kuongea nini sasa? Hebu niambie.